Mimi niseme kwa kweli kama Temeke tunajivunia sana uwepo wa tamasha hili, na sisi kama Temeke tunasema hili tamasha ni shamra shamra na utangulizi wa mapokezi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, sababu tunafahamu asilimia kubwa ya Watanzania kwa sasa ni vijana, na kwa sababu wengi ni vijana, wakati mwingine vijana wanapata wakati mgumu sana kupata taarifa sahihi za vitu mbalimbali, hasa huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali. Na mimi leo niwapongeze sana ndugu zangu manispaa kuja kutoa elimu kuhusiana na upatikanaji wa leseni ya biashara. Maana yake tunafanya maboresho mbalimbali ndani ya serikali. Maana yake sasa hivi tumekuja na mfumo unaitwa Tausi. Mfumo huu unatumika kuombea leseni ya biashara. Huna sababu ya kufunga duka lako au kuacha shughuli zako ukaenda mpaka manispaa kwenda kwa ajili ya kufanya application ya leseni. Unaweza ukawa nyumbani kwako ukapakua mfumo wa Tausi ukaomba leseni yako ya biashara bila kukutana na mtu yoyote, bila usumbufu wowote, ukaweza ukapata leseni yako ndani ya masaa 24. Tofauti na zamani, mtu akitaka leseni ni kama anatafuta posa uchumba. Utaenda, utarudi, utaenda, utarudi. Na hii yote ndugu zangu ni mapenzi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais hatamani kabisa Mtanzania yote apoteze muda kushughulikia jambo fulani ndani ya ofisi ya serikali. Na ndio maana anahakikisha tunakuja na mifumo mbalimbali ya kuruhusu Mtanzania popote alipo aweze kujihudumia mwenyewe bila kukutana na kero wala kizingiti cha mtu. Tunatamani tukusogezee serikali mlangoni kwako. Na tumeanza na huduma hii ya leseni. Lakini huko mbele malengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma zote kwa wananchi wetu bila kigugumizi chochote wala bila kipingamizi chochote. Kama unaweza ukaomba maombi yako ya leseni hata saa 8 za usiku, umeamka unafanya application ya leseni yako, umekamilisha kila kitu, leseni yako unatumiwa kwenye mtandao. Unakwenda stationery, una print, unaweka dukani kwako. Tofauti na ile zamani, ukianza kufikiria kupata leseni ni uanze kusafiri mpaka ufike Temeke. Ukifika hapo tena mara ukute wataalamu wako wameenda si wapi. Mwisho wa siku unakata tamaa, mtu anaanza kufanya biashara bila kuwa na leseni. Na athari ya kufanya biashara bila leseni maana yake kwanza unainyima serikali yako mapato. Usipopata dawa kwenye vituo vya afya maana yake ni wewe unachangia kutokuchangia serikali. Lakini pia unapunguza usumbufu usiokuwa wa lazima kwenda kwenye kupata leseni. Lakini pia tunafahamu hauwezi kupata TIN number bila kuwa na hauwezi kupata leseni bila kuwa na TIN number. Lakini hii yote tunasogeza huduma hapa ili vijana waendelee kujifunza, na tunafahamu tumeona hapa fursa nyingi ambazo zimesemwa hapa, nyingi zinahusu vijana. Kijana ukishindwa kufanya biashara ndio umeamua mwenyewe. Tumewasikia watu wa CRDB. Ukiachilia mbali mikopo yetu ya 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake, lakini CRDB nao wamekuja wanatoa mikopo kuanzia shilingi 200,000 kwa mwaka mzima. Jamani, nani anakupa mkopo wa 200,000 kwa mwaka mzima? Halafu unarudisha bila riba. Unarudisha bila? Na wamekwenda mbali, mkiwa kwenye kikundi kama wanawake mnaanzia kukopeshwa 200,000 mpaka shilingi milioni 5. Ndugu zangu, ukitaka kukaa nyumbani upate masononeko ya moyo ni wewe umeamua. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru wanatemeke wenzangu kwanza kwa kuthamini, na huu ndio mwanzo. Tutakuwa tunasogeza huduma hizi mara kwa mara kuhakikisha kwamba Watanzania wetu na wanatemeke wenzangu hawapati changamoto ya kupata taarifa. Sababu pia linalotutatiza sana si Watanzania ni namna ya kupata taarifa sahihi. Wakati mwingine kwa sababu pia sio wapenzi sana wa kusoma. Kama haujapata taarifa sahihi, ukakutana na mtu ambaye hana taarifa sahihi, akakupa taarifa ambazo sio sahihi, unajikuta unapoteza muda mwingi kulalamika, kumbe haujapata taarifa sahihi kwa ajili ya kuzifanyia kazi.
Saleh Mohamed Yahya ni msajili msaidizi daraja la pili katika ofisi imetokea BRELA. BRELA ni wakala wa usajili wa biashara na leseni, na kwamba ni ofisi ipo chini ya serikali. BRELA tunafanya shughuli kuu za usajili wa biashara kama nilivyosema, na tunatoa leseni za biashara, Sajili majina ya biashara, tunasajili makampuni, vile vile pia nembo za biashara na hataza. Kwa hiyo tupo kwenye viwanja hivi katika kuhakikisha tunawafikia wananchi kwa ukaribu, kuwapa elimu ili wafahamu shughuli zinazofanywa na BRELA, na vile vile pia kuna wenye shida zao ambao kwamba tayari walishafanya shughuli hapa huduma tofauti tofauti, labda wamekwama sehemu, wanafika kwenye hii banda letu hapa na tunawasaidia aidha kwa kuwapa elimu na vile vile pia kwa kuwasajilia moja kwa moja, na tuna uwezo pia wa kuwapa vyeti vya usajili hapa hapa. Mwitikio sio mbaya, sio mbaya. Tangu tumeanza hapa watu ni wengi wanaofika hapa. Kuna watu ambao kwamba hawana elimu kabisa za usajili, tumefanikiwa kuwapa elimu hapa na wameondoka wamejua mawili matatu kuhusiana na BRELA na kazi zake tunazozifanya. Na wengine tunawasajilia hapa hapa, tunawapa vyeti. Kama mama pale amekaa tunampa cheti. Kuna wengine leo kama watatu nao tumeshawapa vyeti wameondoka.
Tamasha ni la vijana. Je, mwitikio wa vijana ni mkubwa au?
Kiukweli kama tamasha linavyojulikana ni la vijana, na vijana wamekuja wengi sana. Kwa sababu hata hapo ukiangalia pia watu tuliowasajilia wengi ni vijana. Kwa hiyo yani vijana wameitikia kwa ari kubwa sana wameitikia.
Jina naitwa Leticia Sola Masha, mimi ni mwalimu wa lugha na utamaduni kwa wageni. Leo hii nimekuja hapa BRELA ili kusajili jina langu la kampuni yangu au shule yangu kwa ajili ya kufundisha lugha kwa wageni wa nchi tofauti tofauti. Lakini toka nimekuja hapa kwa kweli sikutumia muda mrefu sana, ni kama dakika 30 tu hivi nimeweza kusajili jina la shule yangu na nimepatiwa na cheti changu kabisa. Kwa hiyo naishukuru sana BRELA kwa kuweza kunisaidia mimi kupata huduma hii kwa haraka zaidi. Wito wangu kwa kweli, walimu wasiogope waje kusajili, kwa sababu kusajili vitu hivi ni rahisi, ni tofauti na unavyovisikia sehemu nyingine tofauti tofauti. Kabla sijasajili hivi, ugumu ambao nilikuwa naupata, nilikuwa nasikia tu maneno mengi mengi, wanasema unatakiwa uende BRELA, unatakiwa uingie kwenye mitandao uweze kujisajili mwenyewe. Sasa wengine teknolojia hii ni ngumu, lakini leo nimekuja hapa ana kwa ana, nimeweza kupata huduma hii kirahisi zaidi. Ambao wanaweza kusajili online waendelee, na ambao wanaweza kuenda physically wanaweza pia kwenda, hamna shida.
Gharama ni shilingi ngapi umechajiwa?
Nimechajiwa shilingi 20,000 tu.